Wakamalizia chumbani kwa hayo mabao. Sasa ile dakika 93 ilisema injury time. Acheni maneno hayo nyinyi, msiseme mkamaliza. United ushindi ule umewaweka katika nafasi ya 5 katika jedwali, na msimu huu United pia inawaka moto na lakini historia ya Cristiano Ronaldo ndio itakuwa imeacha mjadala mzito kutoka pale. Sawa, tuwenzetu tukaangalia ule upande wa pili, tuangalie lile jedwali linasemaje, manake bandika kama gazeti hapa jedwali lile, ndio tuangalie mambo iko vipi upande huu, nani anaongoza, nani anatapatapa. Na katika nafasi ya kwanza bila siri ni Arsenal. Wamefunga watu midomo, watu waliokuwa wanawadharau. Arsenal bado wako kileleni alama 37. Manchester City baada ya kubandikwa na Brentford mechi yao ya mwisho, huku Haaland akikosa kufunga magoli siku sijui viatu alivyovaa kombo, wako katika nafasi ya pili. Gap imefikishwa mabao 5 na Newcastle amewastaajabisha wengi sana kuja katika nafasi ya tatu baada ya kupiga mechi 5 mtawalia zote win win win, na mwisho anamaliza na Chelsea, kumaanisha kwamba pia hawabahatishi. Wana huyu bwana mmoja anaitwa Almiron, sijui amekwenda kupewa power na nani, manake anafunga magoli. Alafu na Tottenham Hotspur baada ya ushindi wao dhidi ya Leeds, ilikuwa nipeleka nikupeleke. Tottenham alipigwa 2-0 katika kipindi cha kwanza, aliregesha magoli yale na mwisho akamalizia 4-3, wako nafasi ya 4. Man United amerejea katika nafasi ya 5 akisaka top 4 kwa sababu ya Champions League msimu ujao. Twenzetu kule kwengine tukaangalia angalie tukisonga nazo. Haya, katika matokeo mengine kina Liverpool hawa msimu uliopita namaliza katika nafasi ya pili hivi sasa. We ameona vimulimuli mzee. Yaani siku hizi hakuna majina kucheza, lazima kila mmoja aoneshe ujuzi. Brighton, Chelsea, Fulham na Brentford ameshangaza. Chelsea walimuondoa Thomas Tuchel, sijui kawapatia lana aina gani, manake hivi sasa mlango uko wazi tu, anakuja anapita na mtu. Alafu nambari 10 ni Brentford, timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kufunga magoli haswa baada ya kuona walivyomtandika mpinzani wao Manchester City. Alafu tukisonga mbele katika upande huu wa pili wa zile timu kutoka 11 mpaka mkiani, Crystal Palace naye pia alipata ushindi, alafu Aston Villa, Leicester City na Bournemouth, na huku Leeds akifunga katika zile timu 15 bora. Sasa twende tukaangalie zile ambazo zina hatari ya kushuka katika ligi ya daraja. West Ham United, haya msimu huu bwana wana midfielders wazuri, lakini washambuliaji kina Antonio ndio hawapati magoli. Everton, Nottingham Forest, Southampton na Wolves. Wolves ndio anafunga mkia. Nottingham Forest amejiondoa kutoka mkiani baada ya kuandikisha ushindi katika mechi yake ya mwisho, na Everton ndio hao tena wanatapatapa wakiwa na Frank Lampard karibu kuingia katika lile shimo la hatari. Angalia wafungaji bora my friend. Ndio hayo mambo yalivyo bwana, sikudanganye mtu hapa. Angalia mtu wako yuko wapi, na ukitaka kujua timu ambayo itashinda mara nyingi pia angalia huku wale wafungaji bora, sio? Erling Haaland wa Manchester City, huyu bwana anasemekana ni kama Robocop. Wanasema na nguvu za mashini labda, maanake anafunga magoli mechi bwana 22 anashafunga magoli 18. Mechi zikimalizika 38 atakuwa na vikapu vingapi? Harry Kane Tottenham Hotspur amepitwa na magoli 6, huku Ivan Toney ambaye anachezea Brentford mfungaji wa tatu bora, lakini England hawakumchukua katika kikosi chao. Hatujui kuna filfinyange za aina gani. Alexander Mitrovic akiwakilisha Fulham ana msimu mzuri, magoli 9, huku Miguel Almiron kama nilivyokuambia, mchezaji huyu wa timu ya Newcastle United hivi sasa, rafiki yangu, yani ukicheza vibaya tu anakuweka kingi, na ndivyo mambo yalivyo katika wale wafungaji bora ligi kuu ya soka nchini England. Tukisonga songa mbele sasa, tuangalie katika ligi kuu ya soka nchini Italia. Tuende zetu kule ligi kuu ya soka nchini Italia, ambapo hapo jana pia tuliona makeke mengine wakati timu ile ya Atalanta ikichezea kichapo walipokuwa wanacheza na Inter Milan. Inter Milan bado wanafukuzia.